Ni Thenashara, Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la maziwa makuu, Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni, kumaanisha kwamba ni ule wakati wa Afrika Mashariki, kipindi kinachoangazia masuala na matukio barani ya Afrika. Mimi ni Wellington Nyongesa. Naam, karibu kwa Afrika Mashariki, ambapo Jumapili hii Afrika Mashariki itarejea tena Uganda, ambapo afisi za wakili wa mmoja wa viongozi wa upinzani Amama Mbabazi zimevamiwa, huku mahakama ya juu nchini humo ikitarajiwa kuanza kusikiza ombi la Mbabazi kwamba tathmini nzima ya uchaguzi wa Uganda yafaa kufanywa. Kijana shupavu Lofty Matambo anarejesha jicho lake Uganda.
If you're taking him, can you please say if he's under arrest? Is he under arrest or not? Open here.
Tofauti na kuvutana mabega na kupimana ubabi wa kijeshi, safari hii wapinzani walioshindwa uchaguzini na Yoweri Museveni waliamua kuitafuta haki kotini. Katika uchaguzi wa nyuma ni mtutu wa bunduki ungetumika kuvuruga amani kwa tamaa binafsi za kuyataka madaraka. Sasa Museveni ako taabani pamoja na tume ya uchaguzi ya serikali yake kotini. Alhamisi mahakimu walifanya mkao wa kwanza kabla ya kesi ya kupingwa kwa ushindi wa Museveni wa asilimia 60.8 ya kura uliotangazwa mnamo Februari 20. Afisi mbili za mawakili wa aliyekuwa mgombeaji urais Amama Mbabazi zilivunjwa.
If the petition is successful, who would suffer most if it is successful? So right now we are speculating, but all signs doing a two-pronged attack and looking specifically for information against the petition definitely points a finger to somebody connected with the state.
Mawakili wake walilalamikia mahakama kwamba stakabadhi muhimu kama viapo ziliibwa, hivyo wangehitaji muda zaidi kujiandaa, wakisisitiza kuamuriwa kwa tume ya uchaguzi itoe karatasi zote za kuhesabiwa kwa kura kutoka kwa wilaya zote 43 ili walinganishe na matokeo yaliyotangazwa. Kwa wepesi, mwanasheria mkuu Mwesigwa Rukutana alijipiga kifua na kuitetea serikali ya mwajiri wake Museveni iliyoshutumiwa kwa madai ya kumfahamu aliyevunja afisi za mawakili. Rukutana akadai kwamba Mbabazi na kundi lake walipanga njama ya kujibia wenyewe ili kuzua mtafaruku kotini. Washutumiwa Museveni pamoja na tume ya uchaguzi inayoongozwa na Badru Kiggundu waliamuriwa kutoa utetezi wao hii leo, huku kesi ikitarajiwa kuanza kusikilizwa rasmi hapo kesho tarehe 14. Jopo la mahakimu 9 litaendesha shughuli hii ya kuupiga kurunzi ushindi wake Museveni uliotiliwa shaka na raia wengi Uganda. Lofty Matambo, KTN News, Afrika Mashariki.
Wiki iliyomalizika, polisi wa Uganda waliwatia nguvuni maafisa wawili wa tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC katika kisiwa cha Migingo. Hatua hiyo imeibua hamasa nchini Kenya, huku tume ya IEBC ikisimamisha shughuli ya usajili kisiwani humo kwa muda. Hata hivyo, kama anavyoarifu Mark Namaswa, serikali ya Uganda bado kusema lolote kufikia sasa.
Hata baada ya taarifa kuibuka kuhusu kuzuiliwa kwa muda kwa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya kisiwani Migingo, maafisa wa serikali ya Uganda wamekata kauli ya kusalia kimya. Hata msemaji wa serikali ya Uganda Opondo Ofwono naye hajasema lolote, ingawa swala hilo lina uwezo wa kuibua mzozo wa kidiplomasia baina ya Kenya na Uganda. Mvutano baina ya mataifa haya jirani yaliibuka mwaka 2002, lakini mazungumzo kati ya rais wa Kenya wakati huo Mwai Kibaki na Yoweri Museveni wa Uganda hayakuzaa matunda.
British Order and Council of 1926, the Kenyan Constitution of 1963, and the Ugandan Constitution of 1995.
Huku Uganda ikisalia kimya, shughuli za baadhi ya maafisa wake kwenye fuo za Ziwa Victoria zimeashiria aina fulani ya uchokozi. Madai ya kukamatwa kiholela kwa Wakenya na maafisa wa Uganda yameibuka maeneo ya fuo kama Bumbe na Bujwanga.
Ugandan authorities Wanatuharass sana because sisi hatujui boundary. Wewe unapoingia huko, wewe unadhani uko kwa Kenyan side. Wewe unavua ama unafanya shughuli zako kama sisi watu wa sand harvest, lakini unastukia wamekuja wamekusurround.
Kenya inashikilia kwamba Migingo ipo kwenye himaya yake na hata kuendelea na usajili wa wapiga kura. Kwa upande wake, Uganda imeendelea kupeperusha bendera yake na polisi wake hushika doria kisiwani humo. Mnamo Alhamisi, wabunge kutoka mrengo wa upinzani, hususan wanaowakilisha maeneo yanayokaribiana na Ziwa Victoria, wakazamia swala la Migingo.
Why haven't our president ordered the KDF to be in Migingo to defend Migingo as also part of Kenya? I want to refer His Excellency Uhuru Kenyatta to what his father once said when Idi Amin threatened to invade in Kenya, that should Amin do it, then he would have pushed Amin past even Dodoma.
Kenya inanuia kuwasajili wapiga kura wapya milioni 4. Lakini mpango huo unaonekana kukumbwa na changamoto, kwani baada ya majuma mawili ni watu 500,000 tu waliosajiliwa. Usajili huo wa mwezi mmoja unakamilika Machi tarehe 15. Mshirikishi wa uchaguzi eneo la Nyanza Kusini, Sara Ogaro, anayehusika na maeneo kama kisiwa cha Migingo, aliarifu KTN News kwamba usajili unaendelea kama kawaida kisiwani humo. Mark Namaswa, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, tukiwa bado tunaangazia masuala ya Uganda na sasa tunaingia kwenye uhusiano kati ya Kenya na taifa hilo la Uganda. Kwamba Wakenya wanaoishi kwenye mpaka wa Kenya na Uganda katika kaunti ya Busia wamedai kunyanyaswa na maafisa wa usalama wa Uganda. Mwanahabari wetu wa eneo la mpakani Kenya na Uganda, Robert Wanyonyi, alikutana na kuzungumza na raia hao.
Baada ya kuchipuka upya kwa mzozo wa kisiwa cha Migingo, huku maafisa wa tume ya uchaguzi nchini wakitiwa mbaroni na maafisa wa usalama wa Uganda, mzozo mwingine unanukia.
Sasa sisi tuko na shida ya watoto, tunafundisha watoto, watoto wakikaa wanawasika eh? Na hatuna mabwana wenye watatusaidia tufundishe watoto. Jua kali hii ndio tunatoa ya kusaidia watoto.
Tulifika katika maeneo ya ufuo wa ziwa Victoria ya Bujwanga na Bumbe, na hapa malalamiko ya Wakenya dhidi ya polisi wa Uganda yameongezeka ajabu.
Lake Victoria ni lake ya East Africa, na bylaws za East Africa zina allow even Muganda anaweza kuja huko ashike, Mkenya anaweza enda huko ashike. Lakini sasa ingawa Waganda huwa wanafanya inakuwa worst kabisa. Mtu anatoka huko anakuja hata kwa hapa landing area anachukua mtu anaenda naye. Anaenda naye. Mkiitisha kama beach ya kwamba pia huku tuna seli, mtupatie huyu mtu tupeleke huko, wamhukumie huko, wanakataa.
Kwa mwezi mmoja wanaweza hata kukuja mara tatu. Kwa maana huwa wanakuja alafu wanashika watu alafu tunawapelekea pesa ndio watu wakuje warudi. Huwa saa ingine maafisa huwa wanatoka hapa alafu wanaenda wanaongea huko, wakimaliza tu tena siku kidogo alafu tena wanarudia tu kufanya hivi.
Wanasema kuwa hujuma za mara kwa mara za wanajeshi wa Uganda kuingia upande wa Kenya na kuwashambulia kiholela zimekithiri.
Hata wavuvi wakienda kutafuta baharini wanawasika, wanawapeleka Uganda. Sasa watusaidie, walete pia masikali za Kenya watuwekee baharini, kwa maana wa Uganda wanakimbiza watoto paka hapa wanachimbiza watoto paka hapa. Hata juzi waliwachimbiza baharini. Kama masikari zenye wako sio poti hawawezi kuingia baharini. Wa Malindi hakuna hapa, sio poti hapa, paka poti Victoria ndio wako.
Aidha, Wakenya wanaoshiriki shughuli za uvuvi ndani ya ziwa Victoria hawajasazwa kutokana na hujuma hizi ambazo hadi sasa hawaelewi zatokana na nini.
Ugandan authorities wanatuharass sana because sisi hatujui boundary. Wewe unapoingia huko, wewe unadhani uko kwa Kenyan side. Wewe unavua ama unafanya shughuli zako kama sisi watu wa sand harvest, lakini unastukia wamekuja wamekusurround.
Tungependa serikali itusaidie tujue mambo ya boundaries, mpaka. Tukivua tukifika mahali tunajua hapa ni Kenya, hapa ni Uganda.
Ni suala ambalo limevutia hisia kali kutoka kwa viongozi wa eneo hili.
Wakiwakamata, inatakana sisi tutoe pesa kwa mfuko tuwapelekee ndio wafanye nini, waachilie.
Tunategemea bahari, na bahari Waganda wamekuwa yani hawakubali Wakenya kwenda kutafuta samaki.
Otuoma anatoa wito kwa suluhu ya haraka juu ya swala hili kutafutwa, la sivyo huenda wananchi wa Kenya wakakosa imani na serikali kuwapa ulinzi, jambo linaloweza kuwalazimu wao kuamua kujilinda wenyewe.
Kule Uganda unapata wale wafanyabiashara wanatumia maaskari kuja kuwanyanyasa hawa Wakenya, na huku kwetu utapata wale saa ingine serikali yetu kwa kulinda mipaka inakuwa hafifu kidogo. So utapata kama tuko ndio na wale askari wa AP pale, lakini hawana vifaa vya kwenda kwenye maji. So utapata saa ingine wale Waganda wanafukuza Wakenya mpaka huku Kenya na wanashika ile vifaa vyao vya kufanya kazi, alafu wanawaregesha kule Uganda. Lakini sisi kama viongozi hatuna shida, tuna uhusiano mzuri. Hata ndugu yangu Maganda na mimi nampa congratulations kwa kuchaguliwa. Utapata tuna uhusiano mzuri. Mimi nitahimiza tu kwamba serikali yetu pia wazungumuze na ile ya Uganda kwamba wasijaribu kutumia majeshi ama wale askari kuwafukuza Wakenya mpaka ndani ya Kenya.
Shughuli za kuzalisha mchanga na vilevile kuvua samaki katika eneo hili la Bujwanga katika kaunti ya Busia ndizo ambazo zimenawiri katika eneo hili, lakini kutokana na matatizo mengi ambayo yanawakumba wakazi, wameshindwa kujipatia faida yoyote kutokana na shughuli hizi. Robert Wanyonyi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na tuondoke kwenye masuala ya Uganda hasa na uhusiano wake wa Kenya, tuelekee kusini ambapo kiongozi mwenye kisomo kingi sana miongoni mwa marais duniani ambaye ni Robert Mugabe wa Zimbabwe sasa ametoa mwanya wa kuruhusu mageuzi machache ya sera zake, ambapo huenda walowezi wa kizungu waliopoteza ardhi zao wakafidiwa. Wanauchumi wanasema kwa hatua hiyo Mugabe ananuia kuwavutia wawekezaji. Trix Ngado anaarifu.
Zimbabwe inadaiwa kopesi zake na shirika la fedha ulimwenguni IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika na mashirika mengi mengine. Madeni haya yamesababisha kusitishwa kwa msaada wa kifedha kwa nchi hiyo. Waziri wa fedha wa Zimbabwe Patrick Chinamasa sasa ametangaza mabadiliko katika msimamo wa serikali hiyo, ikiwemo kulipwa kwa marupurupu kwa wakulima wazungu waliopoteza mashamba yao yaliyotaifishwa na kuchukuliwa na Waafrika mnamo mwaka wa 2000. Shughuli hiyo ilisababisha vifo kwa wakulima wengi mno. Anadai kuwa mabadiliko hayo yanaungwa mkono na Rais Mugabe ambaye hapo awali alikuwa ameituhumu IMF kwa kuwa na masharti makali. Waziri huyo pia amekiri kuwa mashamba yaliyochukuliwa kutoka kwa wakulima wazungu na kupewa kwa Afrika yanatoa mazao duni kweli. Sasa wakulima waliorithi mashamba hayo watatakiwa kulipa kodi itakayotumika kuwalipa wamiliki wa mashamba hayo wa awali. Nchi hiyo sasa imelazimika kubadili msimamo wake baada ya kufilisika mno kiasi cha wananchi wengi kuhamia nchi jirani kutafuta ajira. Na sasa IMF imesema kuwa nchi hiyo imetimiza matakwa ya shirika hilo na kuhimiza kushirikiana zaidi na nchi zingine za kimataifa. Inakisiwa kuwa uchumi ya nchi hiyo itakuwa kwa asilimia 1.4 mwaka huu na kufikia 5.6 mwakani 2017. Trix Ngado, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Kwenye swala kuu hii leo tunaangazia mvuto wa walimu katika taifa la Kenya, hasa wanavyowaingiza wanasiasa kibaridi kila wanapochukua misimamo fulani kwenye siasa za nchi. Nitakupeleka upande mwingine wa studio kupata tathmini ya Francis Mtalaki.
Naam, shukran sana Wellington Nyongesa. Kama uliweza kusema kwamba hii leo tunaangazia masuala ya walimu nchini Kenya na mchango wao kisiasa, ikizingatiwa kwamba ni miezi 17 pekee ambayo imeweza kusalia kwa Wakenya kuweza kuelekea debeni na kuweza kuwachagua viongozi wapya ambao watachukua hatamu za uongozi kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Hivyo basi Kipo chama ambacho kiliweza kuandaa uchaguzi wao wa kitaifa, chama ambacho ndicho kina wanachama wengi zaidi ambao ni walimu nchini Kenya, na kikaweza kuzua masuala tofauti kuhusiana na uongozi wa serikali tawala ya Jubilee, hasa ikizingatiwa kwamba ndio siasa zimeanza kushika kasi nchini Kenya. Ni mambo yapi ambayo yaliweza kujitokeza na masuala muhimu, ikizingatiwa kwamba suala hili la siasa nchini Kenya ndio limeanza kushika kasi. Naam, basi tukiweza